Msalaba mambo yangu yanyooke. Mimi ninamshukuru Mungu kusimama tena mahali hapa, maana hapa ndo nyumbani, si ndio jamani eh? Sasa shida nilio nayo ni moja, huwa nikialikwa kwenda mahali unakuta nyumbani wamemshikilia mhasibu. Naomba leo nimtambulishe kwenu, maana kote nakoendaga sijawahi kumtambulisha. Kwa hiyo najua kwa sababu mnakaa naye muda mwingi, mimi namtambulisha kwenu kwa mara ya kwanza, na mimi nitambulishe jamani. Ninamtambulisha mke wangu mhasibu. Nyie mnamuita mhasibu, si ndio? Iko cheo tunakiweka hapo hapo. Donavina Goodluck Kawiche. Yuko wapi? Hebu sogea hata huko kidogo. Sijawahi kukutambulisha eti. Wewe ninaenda huko na huko na huko, sijawahi. Sasa kwa hiyo umejipanga, kila siku nitawatambulisha. Si nyie ndo mnaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilieni hata kwa makofi jamani. Hebu wasalimie washarika, maana unadaigi tu madeni.
Bwana asifiwe. Nawapenda.
Makofi kwake, maana wengi mshamzoea, mnaenda kuchukua madeni yenu. Jamani. Haya, Mungu akutunze. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo tumepewa somo kutoka kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu. Mlango ni ule wa 16 mstari wa 27. Mathayo Mtakatifu mlango wa 16 mstari ni ule wa 27. Neno la Mungu linasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Lakini kichwa tulichopewa, Bwana mwenye haki analijia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili tulilolipewa kutoka kitabu hiki cha Mathayo Mtakatifu, tutaangalia kidogo maana ya haki kibiblia, ambapo ndani ya Biblia haki imetamkwa mara nyingi, lakini pia imeweza kuelezea uhalisia wa haki, chanzo chake kilipoanzia, na hata kuweza kufahamu maana ya haki ambayo Biblia inatafsiri haki ni nini. Haki ni kusimama sawasawa na mapenzi ya Mungu. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33. Katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 6 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Tunaona ya kwamba kumbe haki kibiblia ni kwamba kusimama sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini nimekupa mstari ambao utaweza kukazia hapo vizuri. Kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Lakini hapa tunaona ya kwamba kumbe unapokuwa unamtumikia Mungu wako, na hapa si tu kumtumikia, kuna yale ambayo tunapaswa kuyafanya, kama vile anasema mzishike amri zangu, lakini watu wakabatizwe. Lakini tunaona ya kwamba kuna hali fulani neno la Mungu linatueleza juu ya habari ya kutenda haki. Lakini hapa inatuambia ukisimama sawa sawa na mapenzi ya Mungu, maana yake unaifanya ile haki ya Mungu. Lakini unaweza pia ukaitafsiri kutenda mema kwa uadilifu bila upendeleo. Ni kutenda mema kwa uadilifu bila upendeleo. Tunapofanya mambo mazuri kwa watu, hatuangalii nafasi zao au wana nini ili tuwafanyie mazuri. Haki inakutaka wewe huweze kumfanyia mazuri mtu yoyote yule Bila kupendelea, kwamba ana jina fulani au ana kazi fulani au ana cheo fulani. Haki inataka umsaidie mtu yoyote, hata yule ambaye hana jina wala hana cheo. Haki inataka umfanyie mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 34. Tusome hapo kidogo. Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ule mlango wa 10 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo maana yake tunaona ya kwamba Mungu anatupenda wote kwa usawa. Na ndiyo maana tukienda mbele za Mungu tukimuomba, Mungu hutusaidia wote. Hakuna ambaye Mungu anasema huyu nimemwacha, huyu nitamsaidia. Mungu hana upendeleo. Hata katika nyakati zako ngumu, ukae ukijua ya kwamba Mungu hana upendeleo, atakuvusha kwa wakati. Maana kuna nyakati zinafika tunaona ya kwamba Mungu ametuacha peke yetu, lakini Mungu huyu aliyetuumba anatupenda wote sawa. Na ndio maana hata tukiumwa anatuponya wote sawa. Na ndio maana kuna nyakati kwenye matatizo unapita, bado yuko Mungu anayekusaidia, kwa sababu hana upendeleo na mtu yoyote. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini tunaona ya kwamba kumbe kutenda mema, tunapotenda mema tunafanya lile jukumu la Mungu, la kimungu kwenye maisha ya hapa ulimwenguni. Kusaidia wanyonge, tunafanya kazi ile ya kimungu hapa ulimwenguni. Lakini sisi kuwa na sifa nzuri au kubeba lile agizo la Mungu mwenyewe. Na ndio maana Yesu alipokuja ulimwenguni, tunaona kwenye Biblia ukisoma vizuri kuanzia kitabu kile cha Mathayo, Luka, jinsi wanavyomuelezea kwenye Marko, inamuelezea ya kwamba Yesu alipokuja alikaa na wanyonge. Yesu alipokuja alikaa na wale ambao waliitwa hawastahili. Yesu alipokuja hatukuona sehemu inayosema ya kwamba alishinda kwenye sinagogi asubuhi, mchana na jioni, lakini aliwaendea wale ambao walikuwa na shida. Na ndio maana Yesu kila alipotembea, wagonjwa waliponywa, wale wenye njaa walipata chakula, kwa sababu ndio kazi aliyokuja kuitenda duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunaosema ni Wakristo, maana yake tunabeba lile lengo halisi la Yesu Kristo hapa duniani. Kwa kile tulichokuwa nacho tuweze kuwasaidia wengine ili tukamilishe. Nilishawahi kusema ya kwamba hatutokutana na Mungu uso kwa uso, ila tutakutana na Mungu amekaa ndani ya watu, wanatuwezesha kufikia malengo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ndio maana unaambiwa mtaji wa mtu ni watu, si ndio jamani? Mtaji wa mtu ni nini? Watu. Pale unapokuwa na changamoto, unapoona watu wanakukimbilia, ndio pale unapoona uso wa Mungu uko karibu na wewe. Baba yetu wakati anatoa ushuhuda wake hapa, anapokuambia Bwana jiunge popote, ni kwamba ameona kuna mahali kupitia wale watu ambao Mungu amewaweka juu yake, anaona kuna urahisi wa kimaisha au kuna uponyaji anaupokea, kwa sababu liko kundi la watu linalobeba jibu la kimungu kwenye maisha yake. Mungu atusaidie. Unapoishi huko, jifunze kuishi na watu, maana katika hao watu wako wanaoleta majibu ya maisha yako. Mungu atusaidie. Lakini tunapoambiwa kutenda mema, tusiwe na upendeleo. Mungu anatuambia hapa, Petro anamdhihirisha Mungu ya kwamba hakika Mungu hauna upendeleo. Hana anachokipendelea.
Hata na sisi kuna nyakati tuondoe ile kumsaidia mtu kwa sababu namfahamu. Kuna watu tunasaidia watu kwa sababu tunafanyaje? Tunawafahamu. Huyu si wa kwa fulani. Lakini akija yule mwingine sio wa kwa fulani, milango inafanyaje? Inafungwa. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbukaga kisa kimoja wakati niko mdogo. Ilikuwa nyumbani kuna muda kama hujasoma, mzee anakuambia hakuna kuangalia TV. Sasa unatoroka unaenda kwa jirani. Unafika kule kwa jirani, mzee, ilikuwa sisi wengine ambao jina lenu dogo dogo, kaa chini. Wengine wanakaa kwenye masofa. Alafu nyie mnaambiwa mtachafua viti. Lakini kuna wengine wamekaa kwenye nini? Kwenye viti. Tunajifunza nini? Kwamba kumbe haya maisha tunajifunza hata ingali huko mdogo. Kuna watu wanasaidiwa kwa sababu wanajulikana. Kuna watu leo hii haki zao zimeondoka kwa sababu majina yao sio makubwa. Kuna watu wengine hata ukienda huko maofisini anapata huduma wa kwanza kwa sababu anajulikana. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba Mungu hana upendeleo. Lakini tunaweza tukatafsiri haki kibiblia ndiyo tabia ya Mungu mwenyewe. Ni tabia ya Mungu mwenyewe. Zaburi ya 145. Zaburi ya 145. Mstari ni ule wa 17. Zaburi ya 145 mstari wa 17. Anasema hivi: Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote. Na ndio maana kwenye maisha yetu ya kawaida kabisa kuna mahali Mungu anakuacha ili aone umegeuka, umemrejea. Sio kana kwamba sisi tuna nguvu kubwa, sio kana kwamba kwa sababu sisi tuna pesa, lakini kuna mahali Mungu anakuacha ili ubadilike, kwa sababu anajua mwanangu iko siku atafanyaje? Atabadilika. Mungu anakupa nafasi nyingine. Ndio maana tunasema Mungu peke yake ndio anayehukumu kwa haki. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima ujue ya kwamba haki inatokea kwa Mungu. Kwa hiyo jihoji kwenye maisha yako, unatenda haki? Swali jepesi kabisa. Jihoji kwenye maisha yako, mimi natenda haki? Tunaambiwa tumeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Tunaona hapa ya kwamba kumbe tabia mojawapo ya Mungu ni kutenda haki. Sasa mimi kwa kuwa ni mwana wa Mungu ninatenda haki kwenye maisha haya? Unatenda haki? Kumbukumbu la Torati. Leo kidogo utafungua Biblia kidogo, usiifunge sana. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mstari wa 32. Kumbukumbu la Torati mlango wa 32 mstari ni wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 32 mstari wa 4. Anasema ya kwamba yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Kwa hiyo tunaona kumbe hata nikiwa chini, Mungu ni mwaminifu. Hata nikiona giza, Mungu ni mwaminifu. Hata nikikataliwa, Mungu ni mwaminifu. Hata wakiniacha, bado Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo kwenye maisha yetu hatutakiwi kusema ya kwamba Mungu ametuacha, lakini tunatakiwa tuseme ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na anatenda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hamwachi mtu, mtu anamwacha nani? Mungu. Sisi wote tumeshawahi kusafiri hapa, si ndio? Hivi ukipanda basi Ukifika ile sehemu ya kula, nani anaacha mwenzie? Basi linamwacha mtu au mtu kaacha basi? Wewe nijibu hapo. Nani anamwacha mwenzie? Mtu anaacha? Likikuacha ni wewe ndo uliliacha. Ndo Kiswahili chake.